Siku moja mmoja katika wanazuoni wakubwa Fudail ibn Iyadh rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu Fudail ibn Iyadh, anamwambia mmoja katika watu ambao alikuwa nao, akamuuliza maswali. Qala Fudail ibn Iyadh lirajul kam atat alayk, hivyo una miaka mingapi wewe? Yani umri huu umefikisha miaka mingapi? Yule bwana akaambia situna sana, unavyoniona hivi sasa umri wangu nimefikisha miaka 60. Miaka 60. Fudail akasema subhanallah, utakatifu ni wake Allah. Subhanallah, utakatifu ni wake Allah tabaraka wa taala. Fa anta mundhu 60 sana tasiru li rabbik, yani wewe toka miaka 60 unazaliwa, toka miaka 60 unazaliwa unaelekea kwa Mola wako. 60 sana tasiru li rabbik, toka miaka 60, toka miaka 60 umezaliwa unaelekea kwa Mola wako. Fudail ibn Iyadh anamwambia yule bwana, tushiku an tablugh, imekurubia kufika sasa safari yako, imekurubia kufika safari. Yule bwana akasema subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sote tunafahamu maana ya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fudaili anatupa tafsiri nyingine ya kutukurubisha kwenye tafsiri tunaoifahamu sisi. Fudaili akamwambia, ataarif tafsiru, wewe unajua tafsiri yake ni nini? Yule bwana akamwambia la, sifahamu. Fudaili akamwambia inna lillahi abdun wa ilayhi raji', maana yake sisi ni waja wa Allah na kwake yeye Allah tutarejea. Lakini falyalam wa ilayhi raji' faman alima annahu lillahi abdun wa ilayhi wa annahu ilayhi raji', yoyote yule ambaye anayejua kwamba yeye ni mja wa Allah na kwake yeye Allah atarejea. Faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawqufun, basi ajue kwamba atasimamishwa kwenye mahakama ya Allah. Yani utakufa kisha utahisabiwa kwenye mahakama ya Allah baada ya kusimama kwenye mawqifu ya Allah. Kisha Fudaili akasema falyalam annahu mawquf wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, yoyote yule ambaye anayejua kwamba atasimama basi ajue kwamba ataulizwa. Lakini wa man alima annahu mas'ul, yoyote yule ambaye atakayejua kwamba ataulizwa na Allah, falyuiddu lisual jawab, aanze kuandaa majibu, kwa sababu si utaulizwa. Je, unaandaa majibu gani ya kumjibu Allah tabaraka wa taala? Yule bwana baada ya kusikia vile akasema subhanallah, famal hila. Sasa hila ni nini? Sasa miaka 60 ndio hii, hila yake ni ipi? Fudail ibn Iyadh akasema yasira, jambo jepesi sana. Wanataka kujua hila yake ni nini? Jambo jepesi sana. Tuhsinu fima baqiya, fanya wema kwa umri wako yale ambayo yaliyokuwa yamebaki. Ukimalizia umri wako ukatanabahi na ukatubia kwa yale uliokuwa umeyafanya, ukiweza kufikia hatua hiyo, anamwambia yughfar laka ma madha, utasameheka yale ambayo yaliyokuwa yamepita.
Fa innaka in asata fima baqiya, lakini ukafanya ghalat, makosa, ukafanya mambo mabaya ambayo Allah akaja kuhitimisha katika yale mabaya. Fudail ibn Iyadh anamwambia ukhidhta bima madha wa bima baqiya, Allah atakuhisabia yale uliyoyafanya na yale ambayo uliokuwa fanya yaliyobaki, kwa sababu Mtume anasema innamal ibra bil khawatim, mazingatio ya waja ni pale ambapo mtu anafanya ule mwisho uliokuwa mzuri, mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja anafahamu kwamba atasimamishwa kwenye mahakama ya Allah, lakini tunajiandaa vipi kwenye mauqif ya kusimama katika mahakama ya Allah? Ni lazima tutubie kwa yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya na haki za watu ambazo tulikuwa tumezichukua tuzirejeshe kwa wenyewe wenye stahiki. Tusende kwa Allah tuna mizigo ya watu. Allah anaweza akatusamehe katika haki baina yetu na Mola wetu, lakini haki baina ya sisi viumbe, sisi kwa sisi, Allah anatuachia kwanza sisi tujitakase kwa kurejesha haki za watu, ili maukifu yetu na hisabu yetu iwe nyepesi mbele ya Allah. Wako wangapi waliokuwa chini yetu tunawadhulumu, tunawanyanyasa kwa sababu ya nafasi tulizokuwa nazo? Lazima tahadhari na hali hii ya kisimamo tunachokwenda kusimama katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, hii dunia hii ambayo tunaoishi tumeelezewa na wanazuoni wetu, kwa nini Muislamu asitubie kwa Mola wake ili hisabu yake iwe nyepesi katika mahakama ya Allah? Ikiwa hili dunia ambayo tunaoloishi hili halina thamani mbele ya Allah, wala haina thamani katika vifua vya wale ambao Allah aliwapa taufiki ya maono ya kuona kule mbele wanakwenda wapi. Taufiki ya maono, unaona waja wema ambao waliokuwa wametangulia. Abiyati hizi mashuhuri tumezihifadhi sote. Moja katika abiyati, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitan nadharu fiha falamma alimu annaha laysa lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih a'malun fiha sufuna. Waja wema ambao walikuwa wametangulia, anawasifu Imamu Nawawi rahmatullah alayhi, Imamu Shafi anasema hakika kwa Allah kuna waja ambao Allah amewapa fahamu nzuri. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitan, waliipa nyongo dunia, wakaihama dunia, wakaachana na dunia kwa kuchelea fitna zilizomo ndani ya ulimwengu, mapambo ya ulimwengu yanayoweza kutudanganya tukasahau maisha yetu ya barzakh, maisha ya kaburini. Talaqu dunya wa khafu alfitan nadharu fiha, walitazama hii dunia, wakatazama hali za wale waliotangulia mbele yao, na wakatazama umbile yao jinsi yalivyo. Nadharu fiha falamma alimu, walivyojua annaha laysa lilhayyi watana, kwamba dunia hii kwa kila mtu ambaye mwenye akili ajua hapa bana. Kwa nini? Si amemzika babu yake, kamzika nani? Pengine katika mji huu na miji mingine. Nenda pale mji mkongwe au hapa, unapita juu, unaambiwa bwana, nyumba hii ilijengwa mwaka 1912, 1920, 1910. Walojenga wako wapi? Walojenga wako wapi? Hawapo tena. Kwa mwenye akili anajua ipo siku na mimi nitakuja kuondoka katika ulimwengu, kitakachobaki dhikriati tu. Kuna mtu alikuwa aitwa fulani ibnu fulani ibnu fulani. Lazima watu waandae safari. Kwa anasema nadharu fiha falamma alimu annaha laysa lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih a'malun fiha sufuna.
Walifanya hii dunia kama ni sehemu ya kuwa chombo tu cha kuwavusha salama kuelekea kwa Allah, kwa sababu mtu mwenye akili aliyesifiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni nani ambaye mwenye akili? Ni yule anayeangalia hesabu ya maukifu ya Allah siku ya Kiyama, anaangalia mizani. Hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Umar, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fajaahu rajul min al-ansar, fajaahu rajul. Ibn Umar anasema tulikuwa tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi akhraja al-Imam Tirmidhi na ameisaisha Sheikh Albani alayhi rahmatullah. Tulikuwa tumeketi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akatokea mtu mmoja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasul Allah, anaambia ewe Mtume wa Allah, ayu nasa afdal, nani katika watu aliyekuwa bora? Mimi, wewe, sote tutafuta kuwa bora mbele ya Allah. Ubora wetu mbele ya Allah ni ubora unaotokana na matendo na muamala baina yetu na wenzetu, ndugu zetu katika imani. Nani aliyekuwa bora? Mtume akasema ahsanahum khuluqa, aliyekuwa bora, mzuri, mwenye heshima mbele ya Allah, mbele ya jamii ni mtu ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri, tabia iliyokuwa nzuri. Mtume anamwambia yule sahaba, ananiambia mimi, anakuambia wewe. Yule mtu akamwambia ya Rasulullah, ayu nasa aqyas, nani katika watu ambaye ana akili? Nani ana akili? Sisi leo ukiambiwa nani ambaye ana akili, lecture, jamaa ana PhD, ana master kachukulia wapi, ana kadha, amesoma, profesa. Ndio unamwona mtu ambaye mwenye akili, mchumi, ana akili sana yule bwana kwenye kuzungusha biashara, mtu wa mahesabu, mtu kadha, huyu ndio mwenye akili. Fikra yangu mimi nikiulizwa nitasema hivyo, na pengine hata wewe ndugu yangu unaweza ukasema hivyo. Lakini Mtume alivyoulizwa nani yule ambaye mwenye akili, akasema aktharahum lilmauti dhikra, ni mtu ambaye mara nyingi sana anakumbuka kwamba ipo siku atakufa, ndio mwenye akili. Lakini sio hivyo tu, wa ahsanahum lima ba'dahu istidadan, na akaandaa safari ya kukutana na Mola wake, akajua kuna mizani, atasimamishwa katika mahakama ya Allah. Huyu ndio mwenye akili. Sasa huyu ndio mwenye akili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaondoka katika ulimwengu. Hii dunia si lolote, si chochote. Na ndio maana ahli ilmu wanataka tujiandae kutana na mizani ya Allah, tuipe nyongo dunia. Anasema idha aradta an tara dunya ba'da mautika, wewe ukitaka kujua hii dunia halina thamani yoyote, hakika hii dunia baada ya kifo chako wewe, fandhur ilaiha ba'da mauti ghairak, wewe angalie hii dunia hii baada ya kifo cha yule mtu ambaye wewe unamjua, ambaye amefariki, na wewe ukamchukua ukamsindikiza, ukaenda kumweka kwenye mwanandani, ukaweka ubao, ukaweka mchanga, ukachukua majani, ukachukua koleo, jembe, ukaanza kumwekea mchanga. Yani ukitaka kujua thamani ya hii dunia inavyotupa kiburi mimi na wewe, hebu rudisha kumbukumbu, angalia yule mtu ambaye wewe ulishiriki kwenda kumweka katika mwanandani. Anasema fa idha taamalta kaifa yansa ahbabu ahbabihim almauta, yani ukizingatia utaona jinsi gani vipenzi ambavyo vinawasahaulisha vipenzi vyao, mauti yanavyowasahaulisha vipenzi vyao. Anapokufa mtu, sote tumefiwa. Unaweza ukafiwa hata na mzazi wako, baba yako, mwanao, mama yako. Ule uchungu unaopata ambao ni fitra kimaumbile, wasema siwezi kumsahau kabisa huyu, yani Huyu siwezi, alikuwa kifuani huyu, huyu ni wangu huyu. Lakini mauti yanavyokuja, tahamaki yanakutenganisha siku hiyo, inapita dunia, unaanza biashara, unakwenda huku, unakwenda huku, unakwenda huku. Wanasema fahinaha satakunu ala yaqini bi anna ahabbu ahbabika sayansaka ba'da mautika. Hata wale vipenzi vyako wewe, kama wewe ulivyomsahau yule uliyeenda kumweka ndani ya mwanandani, ikapita muda ukamsahau kabisa, unakuja kumkumbuka katika mazungumzo, katika vikao fulani, kweli rahmatullah alayhi fulani kadha. Na watu vile vile watakuja kusahau wewe kama wewe ulivyowasahau wenzako. Sasa ikifikia hapo, andaa hisabu ya kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala.